Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na kujifunza kupitia maada Injili ya Ustawi. Sehemu hii ni sehemu ya 11 na tutajifunza kuhusu unyenyekevu tena. Tumeshajifunza maeneo mengi kuhusiana na unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu ni jambo la muhimu sana, ni kitu cha muhimu sana kwa mtu kuweza kufanikiwa katika maisha haya tunayoyaishi hapa duniani. Bila unyenyekevu hakuna kinachowezekana, na ukosefu wa unyenyekevu ndio ulikuwa msingi wa dhambi, ndio ulioikaribisha dhambi ulimwenguni. Dhambi iliingia ulimwenguni kwa sababu mtu alikosa unyenyekevu. Kwa sababu ya kukosa unyenyekevu, dhambi ikaingia ulimwenguni, ikatwaa nafasi ya Mungu katika maisha ya mtu. Kwa hiyo unyenyekevu ni utegemezi, yaani ni kumtegemea Mungu. Mtu mwingine anaweza akasema ni kujishusha, kumpa nafasi Mungu kwenye maisha yake. Kujishusha pekee inawezekana isiwe tafsiri ya kutosha ya unyenyekevu. Kwa hiyo ni kumtegemea Mungu, ni utegemezi kwa Mungu, kwa sababu kwa mtu mwingine kujishusha sio shida, lakini hamtegemei Mungu. Anajishusha, anajiona kwamba yeye ni duni, anaenenda ni kwa jinsi vile anavyoona mwenyewe. Na tafsiri ya unyenyekevu kidunia ndivyo ilivyo. Kwa duniani huko, mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye pengine ni duni, ni mkimya, ni mtu asiyechukua, asiyejipatia zile fursa, asiyezichukua zile fursa na kuzifanyia kazi, ndiyo mtu mnyenyekevu kwa duniani. Lakini ukweli juu ya unyenyekevu kwa mtazamo wa Mungu ni utegemezi kwa Mungu. Mtu mwenye kumtegemea Mungu ndiye mnyenyekevu. Kwa hiyo ndio lengo la kujifunza ili uweze ni moja ya hatua ambazo unatakiwa kuzichukua ili uweze kudhihirisha ustawi wako hapa duniani, ili uweze kutawala, ili uweze kutiisha mazingira yako, ili uweze kumiliki. Ni lazima uwe na utegemezi kwa Mungu katika maamuzi yako ya maisha yako yote. Kama ni maamuzi ya kupeleka watoto shule, je, umemsikia Mungu? Je, ni maamuzi ya kazi, kuacha au kuto kuacha, kupata au kutafuta kazi nyingine au biashara, au maamuzi yoyote ambayo mtu anayafanya huwa ni maamuzi ambayo yawe ni maamuzi yanayo toka kutokana na kusikia kutoka kwa Mungu. Maamuzi yasiyokuwa na mwongozo ambayo hayajasikia kutoka kwa Mungu ni maamuzi ambayo hayatokani na unyenyekevu. Kwa mtu asiye mnyenyekevu atafanya mambo vile yeye anavyoona sawa. Yaani kilicho sawa machoni pake ndio hicho atakachokifanya, sio kwa kusikia kutoka kwa Mungu. Ndio mtu ambaye sio mnyenyekevu, hata kama na hususan watu waliookoka. Biblia inasema mambo mengi sana kuhusiana na kumtegemea Mungu kwa watu waliookoka. Nitataja mistari miwili kwa haraka haraka hapa ambayo Inatoa mwongozo hapo ukisoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hiyo anatuonyesha kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Msisumbuke, yani msitumie akili zenu kujaribu kutatua matatizo ambayo hamwezi kuyatatua. Ninaposema msitumie akili zenu, naweza nikawa ninaongelea jambo kubwa kuliko ninachomaanisha. Namaanisha kwamba akili Mungu kakupa uzitumie, lakini katika kuna vitu ambavyo au tuseme yani utazitumia akili zako kumuitikia Mungu. Sisemi kwamba sasa usitumie uwe kama mtu asiye na asina ustaarabu kabisa, yani unajiendea tu unasema Mungu ndo kasema niende hivyo. Ni kweli kabisa kwamba Mungu amempa mtu akili, lakini usizitegemee zile akili. Uzitumie akili, unatumia akili kusoma Biblia, unatumia akili kutafakari neno, lakini usizitegemee akili zako kutatua matatizo au kupata ufumbuzi wa mafumbo mengi tu ya maisha. Maisha kumbe yana mafumbo mengi sana. Kuna mtu nilikuwa nikiongea naye hivi karibuni akaniambia, akawa anaongelea watu wa kabila fulani hapa Tanzania jinsi walivyo wakarimu. Wa kabila la Wakwere ni wakarimu sana. Ni watu ambao wanashiriki matukio ya misiba kila wanaposikia. Yaani ni watu wanaopenda sana kujishughulisha au kushiriki misiba ya majirani, misiba ya watu mtu yoyote yule anataka kwenda kushiriki. Kwa nini? Kwa sababu anasema kifo ni fumbo. Kumbe mafumbo yako mengi. Unajua kuna fumbo la ugonjwa, fumbo la afya, labda afya ya mtu ni fumbo. Maisha kwa ujumla tu ni fumbo. Yaani kesho itakuwaje ni fumbo, huwezi kujua, hujui kesho yako ikoje. Mafumbo ya maisha yako mengi kweli kweli, kweli kweli. Sio kifo tu, bali maisha ya kila siku yana mafumbo mengi sana. Sasa ili uweze kuyafumbua hayo mafumbo, unatakiwa usitegemee akili yako mwenyewe. Ni lazima uwe na utegemezi kwa Mungu. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Hiyo manake anatupa mwongozo kwamba tutakutana na hizo changamoto duniani, lakini hatuwezi kuzikabili changamoto tutakazokutana nazo kwa kuzitegemea akili zetu. Mstari wa 7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Maana ni amani ni bidhaa ambayo mtu anahitaji sana, ni kitu adimu katika maisha haya ya damu na nyama. Kwa kweli amani ni bidhaa adimu. Kwa hiyo ili uwe na amani ambayo haitabadilika, fanya bidii kumtegemea Mungu, kuto kujisumbua na neno lolote. Kwa nikuongezea na mstari mwingine anasema, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 anasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Biblia nyingine anasema huwaongezea wanyenyekevu neema. Nafikiri ni sio Biblia nyingine, ila mstari huu huu ukisoma katika Yakobo sura ya 4 pale anaongelea huwaongezea neema.
Basi jinyenyekesheni au nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa hiyo anaeleza, anatoa agizo la kujinyenyekesha au kunyenyekea kwa sababu mkono wa Mungu uko hodari, na mtu mwenye kunyenyekea ndio huyo ambaye anakuja kupata hatimaye, anakuja kukwezwa hatimaye. Mungu atamuinua mtu mwenye kujinyenyekesha au kunyenyekea. Na ameeleza ni jinsi gani ambavyo unataka kunyenyekea. Sasa sema kunyenyekea kwako ni kwa kumtwika yeye fadhaa za zote, fadhaa zenu zote. Fadhaa ni mambo yanayokuhangaisha, mambo yanayokusumbua, mambo unayokumbana nayo kwenye maisha. Maisha kwa ujumla yana fadhaa tu, yamejaa fadhaa. Kwa hiyo ndio maana anatueleza hapa kwamba huku mkimtwisha zile fadhaa zenu zote, kwa sababu hamuwezi nyinyi kukabiliana na hizo fadhaa. Hamuwezi kukabiliana na hizo fadhaa kwa kuzitegemea akili zenu. Akili zenu zina vizingiti, zina vizuizi au zinafikaga mwisho. Yaani ukitegemea akili kuna wakati tu inakuwa imefika mwisho, haiwezi kutatua. Na nafikiri ni mara nyingi zaidi, wala sio kuna wakati, bali mara nyingi akili inakuwa haiwezi kuyatatua matatizo ya maisha, haiwezi. Kwa hiyo ni vizuri kuto kuitumainia akili yetu. Nilisema nitakuonyesha Yakobo 4 mstari wa 6, anasema lakini hutujalia sisi. Ngoja nianzie mstari wa 5, anasema au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, Roho akae ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Aha, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Nataka nigusie hapo kwanza kabla sijamalizia mstari wote. Kwa hiyo haya, sasa tafsiri nyingine anasema hutuzidishia neema. Anatupa neema zaidi pale tunapo nyenyekea zaidi. Na mtu akiona kwamba mambo yake hayaendi, inawezekana sio kwa sababu nyingine yoyote ile, sio mapepo, sio mizimu, sio kwa sababu yani kwa sababu yoyote ile nyingine. Inawezekana sababu inayofanya mambo yako yasiende, yasifanikiwe ni kwamba Mungu ndo anayekupinga wewe mwenyewe. Mungu ndo anayekupinga. Inawezekana Mungu ndiye anayekupinga usifanikiwe. Tunaona hapa anasema lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao. Inawezekana unajikuza sana, inawezekana unajifanyia mambo vile unavyotaka wewe, unaenenda kwa kuzitegemea akili zako. Kwa hiyo ukifanya hivyo, maana yake unajikuza, unajaribu kutatua matatizo yako yote mwenyewe kwa nguvu zako, kwa bidii zako, kwa namna zote za kimwili ambazo unaweza ukazifikiria kwamba zinaweza zikakusaidia, au kwa hekima yako, au kwa elimu yako. Unaona? Kwa ukifanya hivyo maanake unakuwa sio mnyenyekevu. Na wengi wako hivyo. Hata katika huduma, mtu anafanya huduma kwa kutumia akili zake, kwa kutumia nguvu zake, kwa kutumia hekima yake. Na hekima ya kufanya huduma ni nyingi kweli. Kwa hiyo mtu unaweza ukajikuta Ndio hekima pekee unayoitegemea siku zote. Na hekima hiyo, kwa sababu ni hekima ya kibinadamu, inakufanya ujikweze, na huwa ndio matokeo yake. Mtu akiwa na hekima ya namna hiyo anajikweza kwa sababu anayo hekima. Mithali 3:5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ujiepushe na uovu. Kwa hiyo kumbe kumcha Bwana, mahali pengine anasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ndiko kunakoweza kukusaidia, kunakoweza kukufanya ukajiepusha na uovu. Kumcha Bwana manake ni kumtegemea Bwana, ni kumtumainia Bwana kwa moyo wako wote, kutokuzitegemea. Nataka nitofautishe kati ya kuzitegemea na kuzitumia akili. Kuzitegemea akili ndio changamoto. Kuzitumia akili ni jambo la hekima, lakini kuzitegemea kama zitakupa majibu yako yote ndio huwa ni changamoto. Kwa hiyo ni vizuri ukamtumainia Bwana kwa moyo wako wote, ukamtwika yeye fadhaa zako zote, usijisumbue kwa neno lolote. Ngoja nikuonyeshe tena Yohana hapo, huku nikiendelea kukuelezea. Usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno ufanye nini? Usali pamoja na kuomba pamoja na kushukuru. Kwa nini hii ni ngumu? Kwa sababu inategemea pia ni namna gani ya ushauri unaopata kutoka kwa watu. Watu wa namna gani wanaokupa ushauri? Unawategemea watu wa namna gani? Unategemea chanzo gani cha maarifa? Unatumia taarifa gani kufanya maamuzi? Taarifa ambazo mara nyingi huwa tunazitumia, huwa tunazitoa kwa watu. Umesikia watu fulani wamesema kitu fulani, basi unakichukua kile kitu walichokisema, unakizingatia, unakipindua pindua, unaangalia, unakitathmini, unakichunguza chunguza, unakitafiti, hatimaye unaingia kwenye mtego wa kuitumainia hekima unayoipata kutokana na maarifa, kutokana na ile taarifa uliyoipokea. Na baada ya hapo utajiona tu mwenyewe kwamba umeshakuwa mpungufu, yani umeshakuwa kama mtu mwingine wa kawaida tu. Kama matokeo watakayoyapata wanadamu wengine na wewe utayapata tu. Twende Yohana sura ya 14. Msifadhaike mioyoni mwenu, si mnamwamini Mungu? Basi niaminini na mimi. Bwana Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, msijisumbue, msihangaike na jambo lolote. Si yani kuhangaika na haya mambo si fungu lenu, sio fungu la mwanadamu kujihangaisha na jambo lolote, sio fungu lake kabisa. Yani mtu aliyeokoka sio fungu lake kujihangaisha na mambo anayokabiliana nayo kwenye maisha. Fungu lake yeye ni kufanya nini? Ni kumkabidhi Mungu. Sio kumkabidhi tu, bali na kudumu katika kuomba katika Roho. Changamoto nyingi tunazokutana nazo tunataka kuzitatua kimwili, tunashindwa, kwa sababu mwili hauwezi kuzitatua hizi changamoto. Mwili ni dhaifu sana. Ukikutana na hizo changamoto 2, 3, 4, 5, tayari unazimia, unachoka, unachakaa.
Unakuwa tayari kabisa kuzimika kabisa. Kama Musa, kuna mahali fulani kwenye Kutoka sura ya 11 alipata hizo changamoto kwa sababu alisikiliza matatizo ya watu sana. Musa alikuwa ni mwamuzi wa Israeli, mwamuzi wa angalau watu 600,000 wanaume. Sasa wajahesabu wanawake na watoto na vijana. Kwa hiyo ni angalau kama watu milioni 3 hivi alikuwa anawaamua katika mambo ya maisha yao ya kila siku. Sasa kuna wakati fulani ilitokea hawa jamaa wakakosa, walikuwa wanakula mana, walikosa maji, wakatamani kula matango na matikiti ya Misri. Kwa hiyo ilikuwa kila nyumba Musa akiamka asubuhi akiangalia hivi, si ni watu wako, yani watu 600,000 wote, milioni 3 wote wapo kwenye eneo moja hivi, wanaishi jangwani huko, wana mahema yao, wanalala familia zao, wanaamka asubuhi. Kila wakiamka asubuhi wanakutana na mana Mungu amewapatia mana, wanaenda kuokota wanakula. Sasa siku hiyo wakaamua, bwana, hii mana bwana haitutoshi, tunataka nyama. Wakaamua kumlalamikia Musa, mtu mmoja tu, watu laki milioni 3 wote, kila nyumba inalalamika na kulia kwa sauti, tunataka nyama, tunataka nyama. Mimi na watoto hapa, watoto watatu wanne na hapa nyumbani wananitosha kabisa. Yani wakianza kulalamika tu basi nazimia. Mwili hauna uwezo wa kukabiliana na changamoto zilizopo kwenye maisha. Kwa sababu asili ya mwili ni uharibifu. Mwili ulishachakaa, ulishachoka, hauwezi kustahimili hayo mambo. Mambo ya maisha mwili hauwezi kustahimili kabisa, hauwezi kuyastahimili. Kwa hiyo ukiutumia mwili kujaribu kutatua matatizo unayokumbana nayo duniani huku, utachoka sana, utakata sana tamaa. Baada ya malalamiko yale, Musa akamwendea Mungu akamwambia, Mungu, kwa nini umenifanyia uovu huu? Uniulie mbali ikiwa kama vipi, we niulie mbali tu, mimi siwezi kustahimili haya mambo, siyawezi. Ndipo Mungu akabidi amsaidie Musa kumwambia, asifanye hivi, hawa watu watakula nyama, lakini na pia wewe mwenyewe pia kama ulivyosema, huwezi kuwaamua watu wote hawa, huwezi kubeba matatizo yao wote, yani huwezi. Lakini ilikuwa sio kweli. Unajua Musa alikuwa anaweza kuyatatua matatizo yao ya wale jamaa, kwa sababu Musa hakuwa kimwili tu. Mungu alimpa roho, alimweka Roho Mtakatifu juu yake ili aweze kumsaidia kuyatatua yale matatizo. Sema tu labda wakati huu hakukuwa na ufunuo wa jinsi ya kumtumia Roho Mtakatifu kutatua au kukabiliana na changamoto za dunia, kitu ambacho sasa hizi tumepewa, kitu ambacho sasa hivi Mungu ametupatia. Kwa hiyo angalau sasa hivi tuna ufunuo. Nilisema ni kutoka ni Hesabu. Ukisoma Hesabu sura ya 11 ndio utakutana na hiyo habari. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akaomba Mungu. Aha, okay, Hesabu 11. Okay. Mstari, ngoja nisomee mstari wa 11. Anasema Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini usikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia Haya, uwachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kikulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliowapa wapia baba zao. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama, tupe kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana na wa kunishinda. Na kama vipi? Na kama ukinitendea hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya Roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Shida haikuwa, kumbe hata shida haikuwepo, kwa sababu Roho alikuwa naye pale. Musa alikuwa na Roho Mtakatifu, na Mungu alimchukua Roho yule yule akaweka kwa hao watu wengine 70. Kwa hiyo Musa hakuwa tuna ufunuo wa kumtegemea Roho Mtakatifu ili kuweza kukabiliana na shida za watu. Lakini pia Musa alitamani watu wote wawe na Roho Mtakatifu ili moja kwa moja waweze kukabiliana na changamoto walizokuwa wakikabiliana nazo. Kwa hiyo tunamwona Musa hapa anasema uniulie mbali, ndivyo huoga inafika hapo mtu anasema Bwana, yani matatizo yalivyo hivi ni bora Yesu arudi. Watu wengi wanasema hivyo siku hizi. Ni bora Yesu arudi kwa sababu huwezi kuyatatua matatizo yaliyoko katika ulimwengu wa damu na nyama kwa kutumia akili zako, kwa kuzitumainia, kwa kuitumainia hata hekima ya wanadamu. Hekima ya wanadamu imekosa majibu ya maswali. Maswali yaliyopo ambayo yanaletwa na maisha ni maswali magumu, magumu kuliko ambavyo hekima ya wanadamu inaweza kuyajibu. Yaani mafumbo ni mengi mno. Mafumbo ni mengi mno. Mno, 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 mno. Kwa hiyo unahitaji yeye mwenye uwezo wa kuyafumbua haya maumbo. Yeye mwenye kuona, anaweza kuyataja mambo yajayo, anayaona mambo yajayo, akufundishe habari za mambo yajayo. Unahitaji kumtegemea huyo ili aweze kukuonyesha habari za mambo yajayo. Kwa hiyo unahitaji kuwa na utegemezi kwa Mungu. Bila kuwa na utegemezi kwa Mungu, ndio huo tunasema unyenyekevu. Utajiona kwamba haufanikiwi kwenye jambo lolote, kwa sababu itakuwa inaonekana kana kwamba Mungu anakupinga wewe usifanikiwe katika jambo lolote. Kwa hiyo unyenyekevu ni utegemezi kwa Mungu, ni vile Mungu anavyosema, ndio hivyo hivyo. Mungu akisema wewe ni mnyenyekevu, kubaliana naye. Mungu akisema wewe umebarikiwa, kubaliana naye. Mungu akisema wewe ni mshindi, kubaliana naye. Mungu akisema wewe ni mzima, kubaliana naye. Mungu akisema wewe umefanikiwa, wewe ni mtu uliyeshinda, uliyefanikiwa sana, kubaliana naye. Kuna hasara kubwa sana usipokubaliana naye. Ukianza kushindana shindana naye, kina Tomaso, kina Filipo, ukisoma ile Yohana sura ya 14, walikuwa wanashindana na Yesu. Yesu anawaambia, ukiniona mimi ndio umemuona Baba. Anasema, wewe tuonyeshe Baba bana, sisi hatujamuona Baba. Anasema mkiniona mimi ndio mmemuona Baba. Tomaso akasema, mimi bwana siamini kabisa, mpaka niguse mikono yake na ubavuni pake ndo nitaamini kwamba amefufuka. Yesu alikuwa anamsikia yupo, kwa sababu hakuwa tena katika namna ya mwili, alikuwa katika namna ya Mungu tena, ya roho. Akasikia.
Kwa hiyo kushindana na Mungu ni hasara kubwa sana kwako. Kushindana na Mungu ni hasara kubwa sana kwako. Ni bora ukatii. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema unachotakiwa kufanya ni kumtii Mungu. Halafu madhara ya ule utii wako kwa Mungu mwachie yeye, atashughulika nayo. Maana hiyo madhara yake sio fungu lako. Sio fungu lako kujali kuhusiana na madhara utakayoyapata. Mfano mzuri, siku moja nilimuuliza Mungu kuhusiana, nilikuwa nafanya kazi mahali fulani, nikamuuliza Mungu. Yaani kulikuwa na lugha ya picha kubwa sana ilikuwa ikinionyesha kwamba kazi hapa imeisha. Na mara nyingi Mungu huwa anaongea kwanza na wewe na kwa lugha za picha. Anaweza kaongea na watu wengine akawaotesha ndoto huko akaja kukuambia, au kaona tu vitu vinavyotokea pale sio vyenyewe. Basi baada ya kuona vitu hivyo nikamuuliza Mungu, Baba, hapa ninaona hapako vizuri, niache kazi? Akasema ndio, acha kazi. Nikasema ehe, niache lini? Acha leo. Ndio hapa niliposhika adabu. Mnaona vitu vilivyoibuka kwenye akili zangu sasa. Mimi mwenyewe ndo nimemuuliza Mungu na nimeona hivyo vitu vyote vilivyotokea, nikaanza, sasa itakuwaje kodi ya nyumba? Itakuwaje ada ya shule ya watoto? Itakuwaje hela ya chakula? We mtii Mungu. Matokeo au madhara mwachie yeye. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kujifunza sana hiki. Kwa sababu mara nyingi huwa tunatamani kujaribu kushiriki kukabiliana na yale madhara. Tunafanya tathmini ili tuwe katika eneo lililo salama wakati wa kufanya maamuzi. Tunavofanya zile tathmini zetu, tunataka kuwa smart kuliko Mungu. Tunataka kujishughulisha na mambo yetu wenyewe. Hasara yake ni kwamba utajishughulisha na yale mambo we huku kitu, maana ukishaanza kujishughulisha na mambo, maana unatumia mwili tu hapo. Unatumia mwili, unatumainia hekima ya kibinadamu, unatumia akili zako mwenyewe. Zile akili zitachoka, mwili utachakaa, hekima ya kibinadamu haiwezi kukusaidia kwa sababu haitoshi, haina majibu ya maswali haya magumu, haina majibu, haina ufumbuzi wa mafumbo ya ulimwenguni. Ukishachoka sana ndo unaanza kusema, ngoja nirudi kwa Mungu sasa nimwambie. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye rehema. Atakuja akwambie, lakini toka mwanzo ungeweza kuyakwepa haya kama ungenisikiliza. Na sasa umeshapoteza muda wako mwingi, umeshapoteza nguvu zako nyingi. Kwa hiyo ule utukufu ambao ungeupata wakati ule huwezi kuupata tena. Umeupoteza ule pamoja na kutokutii kwako. Kwa hiyo kumbe unyenyekevu katika kustawi, unyenyekevu ni jambo la lazima kabisa, sio jambo la mjadala tena hilo. Na nimekutana na watu wengi ambao nafikiri shida yao ni hiyo tu. Shida yao ni unyenyekevu. Watu wengi kwa kweli, sio tu hao nilokutana nao, nafikiri watu wengi sana shida yao ni unyenyekevu. Mtu asipokuwa mnyenyekevu hawezi kupokea kutoka kwa Mungu. Hawezi kupokea yani. Au kama anapokea basi atapokea katika kiwango fulani tu. Na kama nilivyosema, watu wengi, kwa nini watu wengi sasa hawamtegemei Mungu? Ni kwa sababu wanategemea wanadamu. Wanawatazama wanadamu, wanawasikiliza wanadamu, wanasikiliza mifumo ya kibinadamu, wanaangalia, je, nikimtegemea Mungu hapa sitowakwaza wanadamu? Familia yangu itakusemaje sasa? Itakuwaje?
Kwenye Yohana, hii ni Yohana sura ya 12 mstari wa 42 na 43, inaonyesha Wayahudi walivyokuwa na hofu, walivyokuwa wakiogopa kumwamini Yesu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatazama wanadamu, wanasema wanadamu, je, hawa watu si watatufukuza kwenye masinagogi yao? Si watatutenga, watakuja kwenye matukio yaliyoko kwenye familia zetu. Hayo matukio yakitokea kwenye familia zetu itakuwaje sasa? Si tutakuwa peke yetu, peke yenu. Kumbe Mungu hayupo, Mungu hatowasaidia, si ndio? Ngoja nikusomea hapa. Lakini hata katika wakuu walikuwemo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Sasa sio hii tu, sio sio kwenye masinagogi tu. Lugha ya leo ya masinagogi inamaanisha maeneo mengi ambayo watu wanakusanyika. Sio hayo tu, lakini watu unakuta katika maisha yako labda kuna watu ambao ni kama vile ndo wanayaongoza maisha yako. Wewe hufanyi jambo bila kutegemea kupata mtazamo wao. Yaani unawatumainia wale watu, unawategemea wale watu. Ukifanya hivyo, alafu sasa ukasema ngoja nifanye na jambo la Mungu, au ngoja nifanye na jambo jingine, hata kama sio la okay, jambo jingine, nifanye biashara, nifanye kazi, nifanye kitu cha maendeleo. Unakuta vile vitu vya maendeleo haviendi. Nifanye huduma, haziendi, kwa sababu vile vitu unavifanya nusu nusu. Vitu vinavyotakiwa kufanywa kwa ujumla wake, kwa moyo wako wote unamtegemea Mungu, ukivifanya nusu nusu huwezi kupata yale matokeo. Ndio utapata shida, utakuwa mlalamishi, utakuwa mtu wa kuteleza wakati wote, uendi hufiki. Unakwenda unateleza, unakwenda unateleza, na huwezi kumwamini Mungu sasa, kwa sababu na mara nyingi watu wa namna hiyo wanafika mahali kwa kumlaumu Mungu. Mimi namwamini Mungu lakini sijapokea. Muamini Mungu kwa moyo wako wote. Unamwamini Mungu kidogo, huku umejiwekea wigo. Unasema huu wigo wa usalama huu. Mungu huyu ni Mungu ninayemwamini, akiteleza tu, asiponipa vile ninavyovitaka, natumbukia kwenye upande mwingine. Nina watu hawa na hawa na hawa watanisaidia. Haitakiwi iwe hivyo. Ngoja tuone jinsi Yesu anavyotuagiza hapa. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mungu mwenyewe ni mnyenyekevu. Jinsi ilivyo muhimu kuweza kufanya kitu chochote au kuweza kustawi, jinsi unyenyekevu ulivyo muhimu kwa wewe kuweza kudhihirisha ustawi wako hapa. Mungu mwenyewe ni mnyenyekevu, anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mungu mwenyewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ndio maana unyenyekevu ni lazima kwako kuweza kufanikiwa, kuweza kudhihirisha huo ustawi uliopo ndani yako. Mungu amekwisha kupa ustawi, upo. Tatizo sio maombi hayajibiwi, tatizo sio mambo ya mwilini, tatizo ni moyo wako. Je, moyo wako, mtazamo wako ukoje? Je, moyo wako ni safi? Unamtegemea Roho Mtakatifu? Umejazwa na Roho Mtakatifu? Je, wewe ni mnyenyekevu? Hayo ndio huwa ni matatizo. Tatizo huwa Sio kwamba majibu tu hayapatikani, mambo tu hayaendi, sijui watu fulani hawataki mimi nifanikiwe. Unaweza ukasema bwana, familia yangu hawataki nifanikiwe. Yaani kuna watu wamejiapiza huko wanafanya kila kitu ili mimi nisifanikiwe. Usemi huo ni una maana kwamba hao watu wana uwezo kuliko Mungu, hao watu wanazishinda ahadi za Mungu. Kumbe tatizo sio hao watu, tatizo sio mtu mwingine yoyote, tatizo ni moyo wako wewe mwenyewe. Umejikita katika mambo gani? Umejikita kuelekea wapi? Unategemea chanzo gani cha maarifa? Je, kile chanzo unachokitegemea unakitegemea kwa moyo wako wote? Umekishika, umeshikamana nacho? Sababu unaweza ukakitegemea nusu nusu pia, kama nilivyosema hapo mwanzoni, unategemea nusu, yani umejiwekea wigo kwamba hapa bwana, mambo yakikaa vizuri sawa, nikiona vipi natafuta kimbilio. Kimbilio langu ni wapi? Huko nakimbilia mahali fulani. Lakini neno hapa linatuonyesha, Bwana Yesu mwenyewe anatuonyesha hapa tuwe, anatufundisha jinsi yeye mwenyewe alivyo kwanza. Ndio ilikuwa ni kitu cha muhimu sana katika kufanikiwa kwake. Twende tena wa Filipi sura ya 2 hapo. Umeona Yesu anatupa sasa picha ya unyenyekevu. Nikisoma yote hapa si mbaya nafikiri. Nikisoma kuanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 3 anasema, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Huko ndiko kutenda kwa unyenyekevu. Unamhesabu mwingine kuwa ni bora kuliko nafsi yako. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Hapo pagumu aise, pagumu sana. Lakini ni rahisi kwa sababu ni agizo la Yesu. Ukiwa na moyo safi, ukiwa na mtazamo wa Mungu, ukijazwa na Roho Mtakatifu, hiki kitu sio kigumu. Sasa ndio hicho, yani hicho ndicho kizuizi. Ndio maana mtu anabaki pale pale. Yaani unamwona ni mkavu tu, ameng'ang'ania na Bwana Yesu asifiwe, yeye nampenda Yesu, lakini hakuna matokeo ya Yesu kwenye maisha yake. Kwa nini? Hamna unyenyekevu. Yaani ana kila kitu ni yeye, ndio mwanzo na mwisho, ndio Alfa na Omega. Kila kitu lazima kianzie kwake na kiishie kwake. Kila kitu lazima yeye apate faida, lazima kiwe na faida kwake, ndipo atakapokifanya. Ndio ulimwengu ulivyo. Yaani kama kitu hakina faida kwa mtu, atakipa kipaumbele cha mwisho, ataona hiki hakinisaidii mimi, kinamsaidia tu yule fulani yule, kwa nini nifanye? Ngoja nifanye vitu vitakavyonisaidia, vitakavyonifaidisha. Lakini hii ni nia ya Kristo, hii ndiyo akili, hii ndiyo moyo wa Kristo. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Hiyo ndiyo akili ya Kristo. Ukisikia akili ya Kristo ndiyo hii, ya kuwajali, ya kuwatanguliza, ya kuwathaminisha wengine. Mstari wa 6 anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo Yesu huyu alikuja duniani akautwaa mwili ili aonekane mwana, aonekane kama mwana. Kwa hiyo siku zote hakupuuzia ukweli kwamba yeye alikuwa yuna namna ya Mungu, yuna asili ya Mungu kabisa. Hakuipuuzia, haikuwa ishu kwake. Ndivyo alivyokuwa. Maana nilisimama pale nilipokuwa nikusoma ule mstari wa 6. Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu na hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kitu cha kushikamana nacho vipi wakati yeye tayari ndio Mungu? Yeye ni Mungu. Yaani hakujali, hakuona kwamba kuna shida yeye kuwa kama Mungu. Maana ndivyo alivyo, hakuwahi kuwa tofauti na hivyo. Sasa kushikamana nacho vipi? Nafikiri tafsiri yetu hapa inatuhitaji tu tuiweke vizuri. Yaani yeye kwanza, maana ndivyo vilivyomtia nguvu kwamba alivyokuwa na asili ya Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya mambo yote haya, kujinyenyekesha, kwa sababu ana asili ya Mungu. Alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa nini anatufundisha haya? Anatufundisha haya kwa sababu na sisi tuna uwezo, tunaweza. Yaani anatuonyesha kwamba tunaweza kama vile Bwana alivyofanya, na sisi tunaweza kufanya hivyo. Tunaweza kukusudia kufanya hivyo. Na ndio maana Bwana alifanikiwa. Mstari wa 9 pale anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili katika jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya dunia, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Umeona? Kwa hiyo hii mistari 9, 10 na 11 imetokana ni mafanikio, ni ustawi, ni udhihirisho wa ustawi wa Bwana Yesu alivyokuja hapa duniani. Alifanikiwa sana, lakini mzizi ni ule unyenyekevu aliokuwa nao, kule kukutanguliza wewe, kule kuyajali mambo yako, kujali umilele wako. Kwa sababu ya unyenyekevu wake, umilele wako umekuwa na uhakika sasa. Mstari wa 12 anasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwa kuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Sasa hapa hana maana kwamba sasa nyinyi mfanyie kazi wokovu. Wokovu umekwisha kukamilika. Mnatakiwa kushuhudia huu wokovu wenu kwa kufanya vile ambavyo Bwana alifanya. Mmewezeshwa. Yaani wokovu maana yake ni uweza wa Mungu uletao mabadiliko ya asili yako, hata ukawa na asili ya Mungu inayoweza kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya. Kwa hiyo pasipo hiki, najaribu kutafuta neno mara kwa mara, recipe, yani pasipo kiungo hiki cha unyenyekevu, nakwambia utafanya yote, utafanya yote duniani. Utafunga, utakesha, utatoa, vyote utakavyovifanya havitoweza kukusaidia, havitokubadilisha. Unafikiri vitakusaidia ukapokea kitu kutoka kwa Mungu? Havitoweza kukusaidia. Kwa hiyo dawa ya mtu kuweza kudhihirisha ule ustawi wa Mungu kwenye maisha yake, mojawapo au hatua mojawapo ni Kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu maana yake ni kwanza kumtegemea Mungu, kumtumainia Mungu. Pili, kuwatanguliza wengine, maana ndio agizo la Mungu, kuwajali wengine, kuyatazama mambo ya wengine, kwa sababu kuna watu wengine wenyewe tena wana majukumu ya kuyatazama mambo ya wengine. Unaweza kukuta mtu ana nafasi fulani ya kazi ambayo inamtaka awe anayatazama mambo ya wengine, ndio kazi yake na analipwa kwa hiyo kazi, lakini hana kabisa habari. Yeye anachokitazama ni yeye tu. Utaona yani atajitahidi vipi, hawezi kukutazama wewe, hawezi kutimiza majukumu yake ya kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni binafsi. Kinyume cha mnyenyekevu ni mbinafsi, mtu mbinafsi. Na mtu mbinafsi sio tu mtu mwenye kiburi cha kujitutumua juu, lakini pia ni mtu mwenye kujitazama mwenyewe. Yaani mambo yote yanamzunguka yeye, kwamba siwezi kuzungumza hapa itakuwaje, watu siwatanii, yani anaona aibu, watu watanionaje sasa nikikosea, Nikikosea au nikiteleza au nikibabaika kuongea, watu watanicheka. Sasa hiyo ni mojawapo tu ya ubinafsi. Kwa kinyume cha unyenyekevu ni ubinafsi. Mtu ambaye ni mbinafsi pia ni hana unyenyekevu. Mtu ambaye ni ana haya sio mnyenyekevu. Lakini mtu mwenye kiburi na majivuno na kujitutumua pia sio mnyenyekevu. Kwa hiyo ni maeneo yote, ni juu na chini. Mtu mwingine anaweza kusema mimi mnyenyekevu sana, siongei na mtu wala, lakini ndani mwake ana kihoro cha kuongea, ana hofu kwamba nikiongea watu wataichukuliaje sauti yangu. Mpaka akiongea sauti inakuwa nyembamba. Inatokana na hofu alionayo. Kwa nini? Kwa sababu anajitazama. Yaani mwenyewe yeye ndio yupo kwenye kiti cha enzi. Yaani yeye ndio kitu cha muhimu kuliko vitu vyote, na hajui sasa. Nenda kajiachilie. Unajua Yesu alienda mpaka kisimani kule kumtafuta mwanamke Msamaria. Msamaria alienda kisimani. Yesu alitokeza kwenye masinagogi, alitokeza kwenye hekaluni kwenda kuwahubiria watu. Mtume Paulo alisimama katikati ya mabarabara. Leo utaenda utakutana na watu wamesimama katikati ya mabarabara wanahubiri. Wamejitoa kabisa. Yaani sio hawajitazama, hawaangalii aibu. Yaani hawajiangalii wao wenyewe. Wameamua kufanya kwa ajili ya watu wengine. Wameamua kuwatanguliza watu wengine. Wameamua kuwafanya watu wengine kuwa ni bora kuliko nafsi zao wenyewe. Bila ya hii, ndugu yangu, utapata tu yale mafanikio ambayo watu wengine wanakudanganya kwamba ndio mafanikio. Mafanikio sio majumba, sio magari, sio vitu vya kimwili, sio cheo, sio wadhifa, hayo sio mafanikio. Huo sio ustawi. Hivi ninavyoongelea kiukweli ndio msingi wa ustawi. Hapa sasa ndio utanielewa ninaposema. Kwa ina maana watu wengi hawastawi kwa sababu wanataka watumie njia ya mkato ya kustawi. Njia ya mkato ni nini? Tunafunga siku 100, tunaomba mpaka Mungu ajibu. Mungu hajibu nje yako, anajibu ndani yako. Kumbuka kwamba Mungu haangalii mambo ya nje, anautazama moyo wako. Hivi vitu vyote nilivyovitaja vya kuchukua hatua na bado vinaendelea vingine, vinategemeana, ni vitu vya moyoni, ni mambo ya moyoni.
Mambo ya moyoni mwako yasipokuwa sawa sawa, ala, sasa unategemea kweli utafanikiwa? Mafanikio unaweza ukayapata hayo mambo ya kimwili, lakini hayatodumu au yatakuwa ni kwa ajili ya kwa sababu binafsi tu. Utaomba ili ukipokea uvitumie vile ulivyoviomba kwa ajili yako tu, haviwezi kumsaidia mwingine yoyote. Kwa hiyo hii ni hatua nyingine kwa mtu ambaye ana kwa ajili ya kudhihirisha ustawi ambao tayari uko ndani yako. Ili uweze kuudhihirisha huo ustawi, hatua nyingine ndugu ni kufanya nini? Unyenyekevu ni lazima kwako. Usipokuwa na unyenyekevu ukabahatika kupata zile nafasi za juu juu, hautadumu kwenye hizo nafasi, sababu hizo ni za Mungu hizo. Nafasi yoyote ya juu Mungu ndo anakuweka, hata kama wamekuchagua wanadamu, lakini ni Mungu ndio aliyekupa kibali. Usipokuwa mnyenyekevu huwezi kuistahimili. Yaani kiburi, majivuno na kadhalika havizistahimili na nyadhifa za juu au nafasi za juu au nafasi za mafanikio au nafasi za ustawi. Kiburi au majivuno inatangulia uharibifu. Kuna mstari kwenye, ngoja ni utafute kwenye Mithali, anasema Mithali anasema kiburi kinakwenda kinatangulia. Yaani ukiona mtu ana kiburi basi ujue huyu tayari, yani huyu kuna kitu kinachomfuata, kuna kitu kinafuata baada ya kiburi chake. Ngoja naitafuta hapa hiyo Mithali, utanisamee kidogo. Naona inanishinda. Ni Mithali, nafikiri Mithali sura ya 13. Mithali sura ya 13 inaongelea huo uharibifu unaosababishwa na kiburi. Ngoja niende hapo, Mithali 13. Kwa hiyo kama una kiburi, kama una majivuno na vitu vinavyoweza kukupa kiburi na majivuno na vitu kama hivyo ni hekima unayokuwa nayo kidunia au vitu unavyo, mali unazokuwa nazo kidunia, ndivyo vinavyoweza kukusababisha ukawa na kiburi, ukawa na majivuno, ukaanza kujitutumua. Ukishapata vihela hela kidogo usalimiwe wenzio, au wajali kabisa watu, unaona kama wewe ndio mwanzo na mwisho wa dunia yote. Yani dunia nzima wanatakiwa kutazame wewe, kila kitu wewe ndio unastahili, wewe ndio mshindi, wewe ndio mwisho wa kila kitu. Ukifika mahali hapo, basi ujue wewe siku zako si nyingi. Si nyingi. Kwa hiyo nimeukosa ule mstari wa Mithali, sasa utanichukua muda mrefu sana kuliko nilivyotaka. Lakini tutakapoanza sehemu ya 12 nitaanza na mstari huo, alafu ndipo tutakapoendelea na kile ambacho nimetamani tujifunze katika sehemu hiyo ya 12. Basi kwa leo tuishie hapa. Kama kawaida, Mungu azidi kuendelea kukupa upendeleo mkubwa sana, ili macho ya moyo wako yatiwe nuru, uweze kuwa na neema ya kuyapokea haya ambayo tumejifunza. Maana ni kwa neema. Hapa napambana na mambo yaliyopo ndani, yani napambana na jinsi mtu alivyo kabisa. Nimekwenda uso kwa uso. Kwa hiyo ni ngumu kwa mtu kubadilika, lakini akiwa na neema hii ya kupokea na kusikia na kusema, Baba, hebu nichunguze, hebu nisaidie hapa, ni kweli mimi ndivyo nilivyo?
Ni kweli mimi nina kiburi na majivuno na ukakamavu na ushupavu? Akifanya hivyo huyo mtu amepona. Yaani, na wala sio jambo gumu, ni jambo rahisi sana, ni swala la kuamua tu. Hakuna mtu mwingine, hamna kinachoweza kukuzuia kufanya haya maamuzi. Kwa hiyo fanya hayo maamuzi kwa neema ya Mungu. Ninakuombea sana ikuguse, ufanye hayo maamuzi ili mabadiliko yaonekane kwenye maisha yako. Amen.